Katika kuelekea kumbukumbu ya miaka mitatu ya kifo cha rais wa awamu ya tano hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli itakayofanyika wilayani Chato mkoani Geita hapo kesho Machi 17, mjumbe wa Baraza Kuu la UVCCM Taifa akiwakilisha mkoa wa Geita Comrade Ruben Sagaika kwa kushirikiana na Umoja wa Vijana wilaya Chato wamemkumbuka hayati Dr. Magufuli kwa kutembelea wagonjwa na kutoa misaada mbalimbali pamoja na kutembelea kaburi la hayati nyumbani kwake. Akizungumza mara baada ya kukamilisha zoezi hilo, mjumbe Sagaika akiambatana na mtoto wa hayati Magufuli Bi Jessica Magufuli pamoja na mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wilaya Chato Comrade Frenki Kuzenza wamesema lengo la kufanya ziara hiyo ni kuyakumbuka yale mema ambayo hayati Magufuli aliyafanya enzi za uhai wake, ikiwemo kuwataka vijana kufanya kazi.
Kuwa na shughuli ya kutembelea hospitali yetu ya wilaya ya Chato ambapo tumeona wagonjwa mbalimbali na kuwapa baadhi ya mahitaji mbalimbali kama vijana wa umoja wa vijana ngazi ya mkoa. Lakini pia tumekuwa na ratiba ya kwenda kufungua shina iliyopo katika kata ya Chato, shina la tawi la Kitela, ambapo tumewasa wananchi kuhakikisha shina hilo liwe ni shina ambayo inakuwa inawaunganisha kama Chama cha Mapinduzi. Lakini hiyo ni shina ambayo lazima wasemee Mheshimiwa Rais pamoja na serikali iliyopo madarakani kwamba kazi zinazofanywa Mheshimiwa Rais ni kazi ambazo zinaonekana ni nzuri. Lakini pia tumekuwa na ratiba ya kwenda kutembelea kwenye kaburi au kuzuru kaburi la aliyekuwa rais wa tano hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Mheshimiwa Magufuli alifariki tarehe 17 mwezi wa 3 mwaka 2021. Huyu alikuwa ni kiongozi mahiri sana. Kuondoka kwake ilikuwa ni kibali cha Mwenyezi Mungu. Kama tunavyofahamu sisi watu wa Masali, alitutoka kama kiongozi wetu, lakini tunapokuwa tunamwadhimisha Magufuli leo tarehe 17, tarehe 16 tunapoelekea kwenye maadhimisho yake tarehe 17 kesho, tunaenda kuadhimisha maadhimisho yake miaka mitatu ya kifo cha Magufuli. Tunaadhimisha kwa kuonesha zile kazi ambazo alitamani kuzifanya, na madam sasa hivi kazi hizo zinafanyika kwa ustadi mkubwa sana chini ya rais wetu wa awamu ya sita Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo tunapoenda kufanya maadhimisho ya miaka mitatu ya kifo cha Magufuli, tunaadhimisha kwa kuonesha kufanya kazi kwa bidii, lakini pia kufanya kama ibada ya kumwenzi hayati Magufuli, kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anampenda Mungu. Kwa hiyo tunafanya ibada ambayo ya kumwombea, lakini pia kuhakikisha vijana tunawaasa wahakikishe vile ambavyo Mheshimiwa Rais aliviacha iwe ni ishara ya vijana kuvizungumzia na pamoja na kuiunga serikali ambayo iko madarakani awamu ya sita ambayo inafanya kazi kubwa sana. Sisi wenyewe ni mashahidi katika wilaya yetu ya Chato hii. Tunao miradi mikubwa sana ambayo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alifanya. Tunao hospitali ya kanda. Ni hospitali kubwa sana ambayo wananchi wote wanafurahia. Tunao miradi mikubwa ya kimkakati. Tunayo airport ya Chato ambayo inafanya kazi. Tunao stendi ya Chato ambayo inafanya kazi. Hii yote ni mikakati mikubwa. Tunao miradi mingi ya kimkakati ambayo Mheshimiwa Rais anazifanya. Kwa ndugu zangu, tunapoenda kuadhimisha haya maadhimisho ya miaka mitatu ya kifo cha hayati Dr. John Magufuli, sisi kama umoja wa vijana tunao kauli moja tu kwamba lazima tunapoenda kuadhimisha tuhakikishe kwamba tunamwenzi kwa mazuri ambayo Mheshimiwa Rais alikuwa na hayati Magufuli alikuwa anafanya, lakini pia tunaadhimisha kama umoja, kwa sababu tunapoenda kuyaenzi hayo mazuri alikuwa anafanya Mheshimiwa Rais, kwamba tunakumbuka mchango mkubwa wake katika taifa letu.
Kwa upande wake, mtoto wa hayati Magufuli Bi Jessica Magufuli ametoa vigae kwa ajili ya kukamilisha nyumba ya katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya Chato ambayo kwa sasa imekamilika na imefikia asilimia 90 ya ujenzi, huku akiwaasa vijana kuendelea kushirikiana katika kulijenga taifa la Tanzania kupitia serikali ya awamu ya sita.
Kama wengi mnavyofahamu, mpendwa wetu aliweza kutoka miaka 3 sasa hivi. Kwa hiyo tunashukuru wana jumuiya ya vijana kwa kuweza kuandaa shughuli hii ambayo tumeweza kushirikiana. Tulishirikiana kuanzia mwanzo mpaka hapa tumefika. Ni nguvu ya mwenyekiti. Kwa kweli tumpigie makofi. Pia na mimi nikasema si vibaya kujumuika na vijana wenzangu katika shughuli hii hapa, na pia kuhakikisha nyumba ya katibu wetu wa wilaya, hususan wilaya ambayo nimetokea mimi hapa, inakamilika. Kwa hiyo na mimi nikasema nichangie kidogo nilichobarikiwa, nikachangia kwa ajili ya kuhakikisha kazi za chama. Najua katibu akikaa kwenye nyumba nzuri na kazi pia zitafanyika sana. Na katika kuchangia huko nimechangia kama mwenyekiti alivyosema, na pia huu sio mwisho, nitaendelea kuchangia zaidi na zaidi mpaka kuhakikisha nyumba imekamilika kabisa.
Na pia najua kaa sehemu nzuri na kazi za chama zitaendelea kufanyika vizuri, na najua huko alipo mama anafurahia kwa kuwa tunaendelea kuwatia nguvu vijana wetu kuhakikisha kazi za Chama cha Mapinduzi chini ya mwenyekiti wetu Mama Samia Suluhu Hassan.
Tuwa tunafanya tafakuri mbalimbali kuhusiana na mpendwa wetu, kwani aliishi katika falsafa mbalimbali. Hayati Magufuli akumbukwa, aliamini katika kufanya kazi. Haya alihimiza, alikuwa anapenda kutumia neno kwamba asiyefanya kazi na asile. Kwa hiyo alitukumbusha kama vijana wajibu wetu ili tuijenge nchi yetu ni lazima tufanye kazi. Kwa hiyo tunapokumbuka au tunapomkumbuka tunayakumbuka maneno yake kwa kujitafakarisha kwamba kama vijana ambao tunategemewa na taifa letu, kulijenga taifa letu ni lazima tufanye kazi. Lakini hayati Magufuli aliishi katika falsafa ya uwajibikaji. Hayati Magufuli alihimiza watu wanapoaminiwa katika nafasi mbalimbali wawajibike kwa nafasi zao. Na ndio maana yeye alikuwa na kauli anasema, anatumbua majipu kwamba mtu anapopewa kazi wajibu wake ni kuwatumikia wananchi ili waone matunda ya nchi yao kwa kufanya kazi na kwa nafasi yake. Kwa hiyo tunajikumbusha kwamba tunao wajibu jana tunapoaminiwa na Daktari Samia Suluhu Hassan kwa nafasi yoyote, lazima tuitumikie kwa weledi na kwa kufata misingi kama ambavyo huwa wanaapa katika katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.